Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Awali ya yote tumshukuru Allah jalla jalalu kwa ihsani na ukarimu wake ambaye ameendelea kutuneemesha neema mbalimbali, neema nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu, hatuwezi kudhibiti kimahesabu. Kwa hiyo tumshukuru Allah jalla jalalu ambaye yeye ndiye mneemeshaji. Alhamdulillah, leo bifadhilillahi taala tunaanza kitabu chetu Intabih Dinuka fi Khatari, zinduka dini yako ipo katika hatari, ipo hatarini. Kama tulivyonuia na tukatoa introduction au utangulizi uliotangulia ambao ukiutaka utaupata katika YouTube channel yetu ya Madrasatu Da'watu ila Alkhair. Ukiandika Fundi Jabir basi itakuja, au unaweza kupata linki kupitia group mbalimbali. Na bimashiatillahi taala tunamuomba Allah tunufaishe kwa haya na atupe taufiki ya kuweza kuyazingatia, kuyafanyia kazi. Tulisema katika utangulizi uliopita kuwa kitabu chetu hiki kimekuja kuwa ni kujibu baadhi ya mambo yanayowatatiza watu au yanayotutatiza umma wa Kiislamu, mpaka watu wakafikia kuwa hawasemi, watu wakakatana. Fitna imekuwa kubwa katika zama zetu hizi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sasa kitabu hichi kina baadhi ya masaili ambayo itakuwa ni ufafanuzi wake na majawabu kwa wale wanaotatizika. Tunaanza leo inshallah ukurasa wa kwanza kitabu hichi, ambayo mtunzi wa kitabu hichi ni amekusanya, amekiunda au amekitunga kitabu hichi Abi Abdillahi Alawi al-Yamani. Huyo ndiyo mtunzi. Alhamdulillahi alqailu, sifa njema ni za Allah ambaye Allah msemaji amesema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Huwa alladhi, yeye ndiye Allah ambaye ba'atha fil ummiyina, amemtuma kwa watu ummiyina, yani watu wasiojua kusoma wala kuandika, rasulan, mjumbe, minhum, anayetokana na wao, yatlu alaihim ayatihi, ili awasomee aya zake, wayuzakihim, na awatakase, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na awafundishe kitabu na hekima. Kitabu hapo Qur'an, na hekima maana yake ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kabla ya hapo walikuwa katika upotevu uliokuwa wazi kabisa. Hiyo ni Suratul Jumaa aya ya pili. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin alqail, na rehma na salamu na amani zimwendee mtume wetu ambaye ni msemaji fil hadithi sharif, amesema katika hadithi tukufu, Baada alkalami ani fatani akhiru zamani, baada ya maneno kubainisha maneno ya fitna itakayotokea mwishoni mwa zama za mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo, hadithi tutakayoitaja hapa, aliyoipokea al-Imam Abu Daud katika sunani yake juzuu ya 4 ukurasa wa 92, nambari ya hadithi ni 4242. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yusbihu ar-rajulu fiha mu'mina, atapambaukiwa au atapambazukiwa wakati huo mtu, atakapambazukiwa mtu wakati huo mu'mini, muumini wa kweli, manake yani itampambazukia asubuhi ameamka, yani ataamka katika wakati huo mtu hali ya kuwa ni muumini wa kweli. Wayumsi kafiran, lakini itamfikia jioni hali ya kuwa amebadilika kabisa, kashakuwa kafiri. Hatta yasira nnasa ila fustataini, mpaka watu watakuja kugawanyika au watakuwa katika makundi mawili. Fustatu imanu la nifaqu fihi, kundi la imani ambalo ndani yake hakuna unafiki. Wa fustatu nifaqu la imanu fihi, na kundi la unafiki ambalo ndani yake hakuna imani kabisa. Fa idha kana dhalika, na mambo yatavyokuwa namna hiyo, fandhuru dajjala, basi ngojeeni dajjal, min yaumihi au min ghadihi, katika mchana wake au katika, yani katika siku hiyo au kesho yake. Yani ya maana kwa mujibu wa hadithi hii, hali za waumini zitakapofikia, hali za watu tuseme zitakapofikia katika sura hizo, kwamba mtu rahisi sana kubadilika kutoka katika ima kutoka katika ukafiri kuwa muumini, au kutoka katika imani kuwa kafiri, na pia kuwa katika hali ima kutoka katika kuwa na imani kuwa mnafiki, yani mazingira yakawa ni mepesi kumbadilisha mtu, basi hali hiyo itakapofikia, basi ujue Dajjali yupo karibu, kwa mujibu wa hadithi hii. Wa maana fustataini, na maana ya makundi mawili, maana yake fustatani, maana yake jamaataini, kundi mbili, makundi mawili. Walqailu, na msemaji, aidan vile vile, fima yarwihi anhu, kutoka katika yale yaliyopokewa, an Abu Hurairata, kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu amani iwe juu yake, qala, amesema, sayati ala nnasi sanawati, zitawafikia watu zama, yani miaka mingi, khaddaatu, ya udanganyifu, yusdiqu fiha alkadhib, na ataswadikishwa kuonekana mkweli mtu muongo, wayukadhibu fiha sadiqu, na ataonekana muongo mtu ambaye ni mkweli, wayutamanu fiha alkhainu, na ataaminiwa katika wakati huo mtu mwenye khiana, mtu ambaye si mkweli, mtu ambaye si mwaminifu ataaminiwa. Wayukhawinu fiha almu'taminu, na ataonekana ana khiana, ataonekana mtu muongo, mtu ambaye si mwaminifu ataonekana ana khiana na kuaminiwa Ataonekana ana khiana na kuacha kuaminiwa mtu mwaminifu. Wayantiku fiha alruwaibidha, na atatamka katika wakati huo ruwaibidha. Qila, pakasemwa au pakaulizwa, wama ruwaibidha? Qala arrajulu tafihu. Ni nani huyu ruwaibidha? Mtume akasema mtu wa kawaida au mtu asiyekuwa na maarifa. Yatakallamu fi amri amma, atakuwa akizungumza kwa jambo la umma. Bimaana mtu ambaye ana maarifa, ana ilmu, atakuwa yeye ndiye kadhi, mtoa fatwa, atakuwa ni mufti, mfyatuaji. Atakuwa mtu anayavamia masaili mazito aliyakuwa ilmu ya masaili yale hana. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii kaipokea Ibn Majah biraqmi, kwa hadithi nambari 4036 katika sunani yake juzu ya pili ukurasa 1336. Tabaa Dalil Alkitabi Misri. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil mukhtar wa ala alihi al-athhari wa sahabatihi al-akhyari wa man masha ala nahjihim wasari. Amma ba'du, au hayo ndio utangulizi wa kitabu hichi ambao tumeanza nayo, ndio utangulizi wake. Sheikh amefika hapo mpaka amma ba'du, akasema maneno ya nyongeza katika utangulizi kumalizia kabla hajaingia katika mlango wa kwanza. Walaqad katharat tasaulatu haula iddata masaila, anasema yamekithiri maswali na watu wanajiuliza na kuulizana. Fastakhartu lillahi fi kitabati ajwabati alaiha, nikamtaka ushauri Allah tabaraka wa taala, nikafanya istikhara, akafanya istikhara. Sheikh anasema nikamtaka ushauri Allah subhanahu wa taala juu ya kuandika majawabu biikhtisari, kwa ufupi, hatta yashula ala talabi ilmi, mpaka imfanyie wepesi mtafutaji wa ilmu almubtadiina, ambaye ndiye yuko mwanzoni kabisa katika kutafuta ilmu, yani mtu mwenye maarifa madogo kabisa ndo anaanza mwanzoni kabisa, alimamu biha, kuyatambua, mafahmuha, na kuyaelewa. Fa aqulu musta'inan billahi, ninasema huku nikitaka msaada kwa Allah, wa talibi ridhahu, na huku nikitafuta radhi zake. Kwa hiyo shekhe akawa ameishia hapo. Katika kuishia hapo, shekhe akaendelea katika fasul awwal, ambapo ameanza asilatu fi tauhid, masaili au mambo yanayohusiana na tauhidi, upweke wa Allah tabaraka wa taala. Na tauhidi ndiyo jambo la mwanzo ambalo mitume alayhim salatu wasalam walikuja kuwafundisha watu, walikuja kuwalingania watu tauhidullahi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndiyo msingi wa dini, huu ndiyo msingi wa dini, hili ndio shina, hii ndiyo nguzo. Yani shina manake lile kama ni mti, shina kule kunapokuwa na mizizi kule kukiwa kumejikata na kile kiguzo cha mti, basi huo mti hauwezi kumea, hauwezi kustawi, hauwezi kuishi tena, utakuwa umekufa. Yaani tolee mfano kwamba kigogo cha mti kimesimama, alafu kikaja kikakatwa pale chini kule kwenye mizizi kulichoshikamana na ardhi kule, huo mti ukakatwa, basi ina maana mti huo ushaumaliza, ushafika mwisho wake, si ndio? Hautoweza tena kusurvive katika maisha yake, mwisho wake utakuwa wenye kukauka. Au kama ni nyumba, basi ile foundation ya chini ile, ule msingi, Kama ni jengo, kama ni gorofa, kama ni nyumba ya kawaida, ule msingi, basi jengo lategemewa kuwa imara kutokana na ule msingi wake. Kama msingi madhubuti, jengo litakuwa imara na madhubuti, litadumu. Lakini kama msingi ni dhaifu, basi jengo hilo halitodumu. Ndio makusudio ya ilmu ya kuletewa hii elimu ya tauhidi, imana sisi tupate msingi wa dini, kumjua Allah tabaraka wa taala ambaye ndiye masdar wa mambo yote. Kwa hiyo inshallah taala tutaendelea katika fasulu ya kwanza, fasulu awal, asila tauhid, maswala yanayohusiana na tauhidi, katika audio inayofuata inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Allah atuafikishe.